Mbira nkiambiria. Welcome to Lucy Kobia channel. I'm Dastan Mwiti Saberio from Tharaka Nithi County. I was born in 1994 in a family of Saberio and Asunta Kagendo, whereby I grew in a very brilliant manner, mahali ambapo lishe kama riziki ilikuwa shinda sana. Nakumbuka tulikuwa tunalala nje. Hapo tukapata elimu ya shule ya msingi kwa taabu sana, kufukuzwa karo, mara kulala njaa, unaamka unaenda shule kutembea kilomita nyingi, mpaka nikamaliza darasa la 8 mwaka wa 2011. Toka hapo nikajiunga na shule ya sekondari ya Makanyanga, nikasoma miaka 2 mpaka kidato cha pili. Karo ikakosekana, ikabidi nitoke shule nikatafute karo. Kutoka hapo nikatafuta kwa miezi 6, nikaendelea masomo, nikamaliza kidato cha 4, nikapata alama ya cha ikiwa imeongezwa, yaani kwa Kiingereza C+, that is 2015. Nikabidi nikae nje niendelee kutafuta pesa nijiunge na chuo kikuu. Nikatafuta pesa nikajiunga na chuo kikuu cha Chuka University, that is 2018. Nikasoma 2018, 2019, pesa ikapotea tena. Nilikuwa na usaidizi wa HELB, lakini zile pesa za HELB hazikuwa zinatosha, maana kuna pesa zingine zinanyongeza na mankuli, kulipa nyumba, rent, kitu kama ile haikuwa inatosha. So kutoka hapo nikatoka mie nikakuja kutafuta riziki Meru County. Kwa sasa mwaka 2021 mwezi wa 8 nikakuja nikaajiriwa na kampuni ya ulinzi ya Pachaz Limited Company ambayo inaongozwa na Bwana Kimanzi, director mkuu, ambayo ilinipa kazi ya ulinzi pale Magunas Go Town, town hapa town Meru. Kutoka hapo nikafanya mwezi wa 9, wa 10, wa 11 bila pesa. Wakati nilipouliza pesa yangu wakaniterminate, wakaniambia niende ofisini. Wakati nilienda ofisini wakaniambia ya kwamba ile pesa hakuna pesa nitapata. Nikienda, kanitishia akaniambia nikienda kwa reba wanajuana na mkubwa wa reba watakunywa chai. Nikienda kwa polisi OCS atatumia pesa yangu kunikamata na niweke down ndani. Sasa pale kwa reba kumekuwa kama kwangu nyumbani. Kila wiki naenda pale, nimeandikiwa barua, ameitwa mkutano huu wa haji. Yeah, story yangu naishia hapo. Kwa sasa mie ni kaparo, nafanya kazi ya uchuuzi, kuchukua chips na kuku na kupelekea watu ili nipate riziki, maana kwa sasa mie sina kazi ya kufanya, lakini nina talanta fulani. Mie kwa mambo ya siasa naweza saidia mtu, kwa mdomo niko sawa. Yeah. Nilitoka pale Pachazi kuwa nimefungiwa nyumba, nilitoka nikachukua pesa kidogo ambayo nilikuwa nimetumiwa na mzazi, shilingi 1000, nikanunua viazi debe moja, mafuta kidogo, nikaanzisha sasa na kuku nilikuwa nakopa rafiki yangu hapo na chinja na rudi na mlipa baadaye, maana at least niweze kulipa rent, nichukue vitu vyangu ambayo nilikuwa nimefungua ama nipate mahali pa kulala. Kwa hivyo nilisema kwa kuwa nimesoma sikuonea gere kufanya kazi kama hii ya uchuuzi. Maana sasa tunasema kama tumesoma ndio, lakini hamna kazi. Kwa hivyo ningewaambia vijana wenzangu waliopitia shinda hii ama nyingi kuliko ambayo nimepitia, wasije wakajipata mashakani kuingia kujipata kufanya mambo hayastahili kwa sababu yake hakuna ajira. Wacha watafute kazi. Mchagua jembe si mkulima.
Yote mbere.
Saidia sana kwa sababu ndio mimi uhula, jinsi nilivyovaa ndio mimi hufanya navaa. Ingine mimi natumia wazazi nyumbani, maana ingekuwa si kazi mimi sahihi, pengine niseme ningekuwa watoto wa mtaani. Maana sasa kama mahali unafikiria utapata riziki, wanakugeuka mpaka wanakuambia ufanye jinsi ufanyavyo ungefanyaje. Kwa hivyo mimi ningeambia vijana wote, niwaita waambie wasie kama msimu huu wa siasa, wasije wakatumiwa vibaya na wanasiasa, Wacha wakuje wafanye kazi kama hii yangu na itawasaidia maishani.